Ni episodi nyingine, episodi ya pili katika simulizi yetu Uko Wapi Mama. Baada ya kumaliza episodi ya kwanza, tunaendelea na episodi ya pili. Jitihada za kumwokoa bibi ziliendelea. Kutokana na baridi ya mvua ile, nilipoteza fahamu pale pale. Sikujua kilichoendelea. Baada ya masaa kadhaa kupita, nilishtuliwa na sauti za kelele za vilio kwa mbali. Akili ilikuwa mbali sana. Sauti ya karibu ilikuwa ni ya Rozi. Ilisikika akiniamsha huku akiwa analia. Rafiki yangu amka, usiniache peke yangu, usimfuate bibi yako, bado nakuhitaji. Amka, amka. Nilishtuka baada ya kusikia sauti ile na kupigwa na butwaa kuona watu wengi wakiwa wamezunguka nyumba yetu. Nililia na kuita bibi. Akili yangu ilichanganyikiwa, sikujua cha kufanya. Nini kimetokea? Usiniambie bibi yangu kafariki. Hapana, nililia kwa kumwita bibi, angalau anisikie japo sekunde. Kama haitoshi, anieleze na kuniambia kuhusu wazazi wangu na ndugu zangu pia, ila haikuwezekana. Kwa nini bibi umeondoka? Kwa nini bibi ukusema nami? Bibi, umeondoka bila kunena nami? Nani atanitunza? Nitaishi na nani? Hapana bibi, amka unene nami. Nililalamika pasipo mafanikio, zaidi ya watu waliokuwa pembeni yangu kunibembeleza. Hatimaye muda wa mazishi uliwadia na mchungaji kusoma usia wa bibi ambaye ni marehemu. Kisha sala ya mwisho na hatimaye mazishi. Ilikuwa kama ndoto kwangu. Nilihisi niko usingizini, pengine nitaamka baada ya muda, lakini wapi. Baada ya 40 ya bibi, nikiwa mpweke, kaja mama fulani na kuniita Ansia. Niliitika be. Njoo. Tukaenda kuketi chini ya mti uliokuwa pembeni ya nyumba yetu. Pole mwanangu, hii ni hali ya kawaida. Ulimpenda, ila Mungu kampenda zaidi. Jikaze binti yangu. Ila kabla bibi yako hajafa alikuwa akitaja Ilala da Ilala. Kwani una ndugu yote unayemfahamu? Sikuwa na jibu baada ya kuuliza swali hilo, isipokuwa kulia tu, kwani nilihisi kanitonyesha kidonda kilichokuwa bado kibichi. Siku zikasonga, nikasahau kilichotokea kuhusu bibi na kuanza maisha mengine ya kujitegemea. Japo rafiki yangu alikuwa akija kunitembelea kila wakati, ila wazazi wake walipata uhamisho wa serikali na kuhama kijijini hapo. Nilipata pigo lingine kumzoea. Nilimwona kama ndugu yangu kwa upande wa pili, ila wakahama na wazazi wake kuelekea mjini. Nakumbuka kuna siku nilikuwa naelekea kufuata maji mtoni. Kuna wanawake walikuwa wanafua, wengine kufuata maji pembeni ya mto ule. Nikiwa njiani kuelekea mtoni, nilisikia sauti pembeni yangu, nikageuka. Mama, nimechoka kufua, sinaweza kupumzika ama niende nyumbani nikamalizie maswali ya darasani? Nenda mwanangu, soma ukijua elimu ni ufunguo wa maisha yako. Nitakuja nazo mwanangu, alimjibu mama yule. Hisia zangu zilienda mbali sana, nikajikuta machozi yakinitoka. Sikujali, niliyafuta, nikachota maji kisha kurudi nyumbani. Hapakuwa mbali sana na nilipokuwa naishi.
Nilifika na kutoa ndoo yangu kichwani. Nilielekea chini ya mwembe na kuketi. Kutazama pembeni, niliona kaburi la bibi. Nikakumbuka mazungumzo ya mama na mtoto. Sikufahamu huzuni ilitoka wapi. Nilianza kulia. Mama, uko wapi mama yangu? Uko wapi unisaidie na haya? Sina elimu wala malezi yoyote. Naishi kuyasikia kwa wenzangu. Bibi, kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini hukusema hata neno moja kwangu? Nilijikuta naongea na kulalamika peke yangu. Kilio changu kilianza upya. Kutokana na mawazo kutokwenda shule, kwani kwangu elimu ilishia kusikika katika ngoma za masikio yangu na kuiona kwa macho. Sikuwa na mtu wa kunisomesha wala kunihudumia. Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Hakuna ndugu wala jirani aliyenijali baada ya msiba wa bibi kutokea, kwani sikumfahamu ndugu yeyote tofauti na bibi yangu. Akili yangu haikuwa sawa. Kulia na kuwaza ilikuwa sehemu ya maisha yangu. Kuna siku kumbukumbu zilinijia nikiwa napika muda wa mchana hivi, uji kwenye kuni. Sikuwa na chakula ndani tofauti na vijiunga kidogo vilivyotosha kupika uji huu. Nilijisemea. Kuna mama aliniambia bibi yangu alikuwa akitaja Ilala da, kwani ndo wapi? Nasikiaga wengi ukimbilia huko kwa lengo la kutafuta maisha. Au mamangu naye yuko huko pia? Da, itakuwa nami wazazi wangu wako huko. Sasa nitafikaje? Sina nauli. Nilijiuliza, maisha haya magumu, sina hata pesa, nafikaje mimi? Ila nilitabasamu baada ya kupata jibu, ndiyo, niuze kiwanja. Lakini nauzaje kiwanja? Ni urithi wa bibi alioniachia. Nilijiuliza maswali na kujijibu siku hiyo. Ilala kuna nini huko? Tamaa yangu ilikuwa kupafahamu Ilala. Vipi nitafikaje? Sina nauli na kiwanja ni urithi wa bibi na kuna kaburi lake pia. Kanilea kama mzazi. Nilikuwa na maswali mengi muda huo. Sikupata mwafaka baada ya kuni kuisha jikoni na uji wangu kuiva kwa ajili ya kunyweka. Sikuwa na chakula chochote tumboni tofauti na uji ule. Tukutane katika episodi ijayo, sehemu ya 3, kujua nini kiliendelea. Tumefikia mwisho wa simulizi yetu Uko Wapi Mama? Kwa elini, tukutane episodi ijayo,